Unaposema chanjo ya kitu chochote inachukua muda mrefu kupatikana, sio chini ya miaka 3 mpaka 5, na inaweza ikaenda mpaka miaka 10 hadi miaka 15, kwa sababu inapitia mchakato mrefu sana. Inapitia mchakato wa kuitengeneza hiyo chanjo yenyewe, kufanya testing na kupata approval kutoka regulatory authorities mbalimbali. Sasa ukija katika kutengeneza chanjo ya aina yoyote, ikiwa ni pamoja na hiyo chanjo ya COVID-19, kuna stage 5 ambazo zinatakiwa zipitiwe. Stage ya kwanza ni stage inaitwa exploratory au stage ya research. Katika stage hii ni kwamba wataalamu inabidi wakae chini waangalie kwamba wanataka kutengeneza chanjo ya aina gani. Kuna chanjo ambayo wanaweza wakachukua inaitwa live attenuated, yani organism huyu amepunguzwa nguvu, au akafanya inactive. Inactive ina maana organism huyu amekufa, au wakachukua subunit, labda protein au lipid au envelope cover ya yule mdudu, au wakamchukua mdudu mzima jinsi alivyo. Na katika kipindi hiki cha exploratory phase huwa kinachukua miaka 2 mpaka 5. Lakini kwa sasa hivi technology imeadvance, kwa hiyo hii inaweza ikachukua nusu ya kipindi hiki. Kwa hiyo inaweza ikachukua mwaka mmoja. Stage ya pili ni stage ya preclinical. Ukishapata vaccine inabidi uitest kwa wanyama kabla ya kutest kwa binadamu. Na hii inachukua miaka 2, sio chini ya miaka 2. Ukimaliza hapo inaingia stage ya clinical. Stage ya clinical trial sasa, hii nayo ina phase 3. Phase 1 lazima ufanye kwa group ya watu wachache ambao ni watu kama 10 mpaka 50. Hapa unaangalia wata respond vipi. Ukimaliza stage hii unaenda stage ya phase 2 ambayo unachukua watu wengi kidogo, 100. Na hii stage ya pili watu utakaowachukua wawe ni wale ambao wewe umewakusudia kuja kuwafanyia hiyo chanjo. Na wenyewe utaangalia usalama wa chanjo hiyo na kama itakupa matokeo ambayo ulikuwa umeyakusudia. Ukitoka hapo unaenda phase ya tatu ambayo utachukua watu kwa maelfu. Hapa sasa ni watu wengi. Sasa hii stage ya kwanza, phase 1 inaweza ikachukua miaka 2. Phase 2 ikachukua miaka 2 mpaka miaka 3. Hii phase ya tatu inaweza ikachukua miaka 5 mpaka miaka 10.
Kwa maana hiyo mkurugenzi, ni kwamba baada ya majibu ya ile fezi ya kwanza kutoka ndivyo unaendelea na hatua inayofuata?
Yes.
Ama ni
Ya baada ya majibu ya phase ya kwanza,
Ndio unaendelea sasa fezi ya pili.
na sio kwamba unaendelea straight, unapita kwenye regulatory authority, lazima ije ikague, icheki, iapprove, upate ethical clearance. Na hii pia inafanyika kwa manufacturer pia, na wenyewe lazima wapate approval kuendelea kutengeneza dawa nyingine. Kwa hiyo sio kitu rahisi.
Na katika historia ya nchi yetu kuna kipindi ambacho tumeshawahi kuzalisha chanjo hapa nchini.
Katika historia ya nchi yetu hatujawahi kuzalisha chanjo hapa nchini, ila kuna study ya chanjo ya HIV ambayo ilianza mwaka 2007, inafanywa na MUHAS wakishirikiana na Sweden na Marekani. Na hiyo chanjo wameshafanya phase 1 na phase 2 mpaka mwaka kutoka 2007 mpaka 2012, na sasa hivi wako kwenye phase 3 na bado hawajamaliza.
Dr. Swai, pengine turejee katika ule mpangilio ambao ulikuwa unatupa kuhusiana na chanjo na mtiririko mzima kuweza kupata ile tiba sasa ile kamili ya machanjo kamili. Umetueleza kwamba kuna mlolongo wa hatua ambazo pia zikichukua miaka mingi. Tumeshuhudia mataifa mbalimbali ambayo yakipigana vita juu ya korona yakitoa chanjo hii, ambapo tukiangalia tangu ugonjwa umeingia nchini ama hasa kwa mataifa hayo ambayo tayari yameanza kutoa chanjo au hata mwaka ama hata mwaka na nusu hujafika. Pengine yapi madhara ya kuanza kutoa chanjo hii ambayo bado hatujapata majibu, lakini bado inaendelea kuchukua maelfu ya wengine, ikilazimisha pengine hata na mataifa mengine kujiunga nao katika kupata chanjo hiyo?
Ni kweli chanjo ya COVID-19 nafikiri baada ya miezi kama 3 tukasikia kuna chanjo. Haijawahi kutokea chanjo ikatengenezwa kwa haraka namna hiyo. Na ukisoma literature Ni kwamba haijulikani kwamba hii chanjo inakinga kweli, kwamba ukichanja huwezi kupata maambukizi, na wewe uliyechanja haijulikani kama unaweza kumwambukiza mtu au ina madhara gani.
Kwa hiyo mpaka sasa haijulikani ni chanjo ya namna gani, bali inatolewa tu kama chanjo.
Yes. Na nafikiri na wao pia bado wako kwenye clinical trial. Lakini kusema kwamba kuna chanjo ya corona sidhani.
Madhara yapi ambayo huenda akajitokeza pengine kutokana na hili ambalo wanalifanya?
Madhara ni kwamba kama hii chanjo itakuwa na madhara kwa binadamu, ina maana binadamu atapata madhara. Na madhara katika chanjo huwa yanaweza yakatokea papo kwa papo, mtu akaonyesha tatizo baada ya kuchanjwa, yanaweza yakachukua muda mrefu. Kwa hiyo ni kwamba haijulikani kwamba ina madhara gani makubwa.
Na pengine kipi kimefanya chanjo hii ambayo mataifa mengine wakidai wamepata kufanyika kwa haraka zaidi tofauti na chanjo nyingine katika historia? Kwa sababu yapo magonjwa ambayo hadi sasa yanatesa dunia na hayana chanjo.
Yeah, ni kweli yako magonjwa ambayo yanatesa dunia hayana chanjo. Labda kabla sija kujibu swali lako, tukija kwenye kitu kama Ebola. Ebola tangu imegundulika imepita miaka 43 ndio chanjo yake imekuja kupatikana. Kwa hiyo ukija kuniambia kwamba sasa hivi kuna chanjo ya corona kwamba imepatikana kwa haraka, hiyo wanaijua hao wanaosema. Na ukizingatia sasa hivi tunasema kwamba kuna kirusi kimejibadilisha, kirusi kimemutate. Ukija kuangalia kwenye kutengeneza chanjo tu kuna michakato mirefu sana. Sasa mdudu sasa hivi amejibadilisha. Kwa hiyo ina maana hata ile chanjo ya mwanzo haiwezi kumsaidia.
Haiwezi kusaidia.
Basi sawa, nashukuru sana Dr. Swai. Na vipi kuhusiana na masuala ya kujikinga dhidi ya corona? Hili nalo likoje?
Yeah. Katika masuala ya kujikinga na corona, inatakiwa mtu ajue kwanza corona inaambukiza vipi. Corona inaambukiza kwa njia ya hewa. Aidha mtu akikohoa, akiongea, akipiga chafya. Na yule kirusi wa corona ni mzito, yeye hakai hewani, anaanguka chini. Wewe unaweza kuambukizwa tu pale utakapokuwa karibu na mtu ambaye anakohoa au anapiga chafya. Lakini pia itakapoanguka chini ukagusa ile sehemu, ukapeleka mikono yako mdomoni, puani, machoni, unaweza ukaambukizwa.
Dr. Swai, pengine tuweke sawa hapo, ni kwamba inapodondoka unamaanisha ipo katika mfumo wa kimiminika, kwa maana anapozungumza pengine yale mate yanaporuka, kama ni mafua basi ule mtiririko pamoja na machoni, kwa maana macho tunafahamu si makavu na yenyewe pia na maji maji.
Sasa
Ama unaposema kinaruka ni kizito, kinapodondoka, mwingine anaweza kusema ina maana kuna kitu nikizungumza kizito kinatoka mdomoni.
yani mtu anapokohoa au anapopiga chafya huwa vinatoka kama ni bakteria, wanatoka bakteria wengi. Kama ni virus, wanatoka virus wengi. Sasa utakuta virus wa bakteria au labda niseme wa TB, yeye ukikohoa kwa sababu yeye yuko light atakaa hewani, lakini huyu ataanguka. Kama mimi nikikohoa hapa kwa nguvu, kile kirusi kitakaa hapo mezani. Sawa? Mtu mwingine akija akishika, akapeleka mikono yake mdomoni, puani, masikioni, anaweza akaambukizwa. Kwa hiyo jinsi ya kujikinga, kwanza kabisa ni kuepuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Pili, ujaribu kunawa na maji tiririka mara kwa mara unaposhika mlango, unapofanya nini, kama kuna maji tiririka. Kama huna maji tiririka, inabidi utumie sanitizer. Sawa, na vile vile unatakiwa ukae umbali wa mita 1 kutoka mtu na mtu.
Sawa, nashukuru sana.
Sasa tuje jinsi gani tunajilinda kwenye supermarket. Unajua mtu akiingia supermarket, anashika hiki, anashika hiki, hujui ametoka wapi. Na wenyewe wanatakiwa waweke maji tiririka au sanitizer. Unaponunua vitu vile dukani, ukifika nyumbani inabidi uvioshe na maji tiririka na sabuni kabla ya kuweka kwenye friji.
Na pia labda unapoenda kusalimia wazee inabidi uvae barakoa, kwa sababu wazee nao, kwa sababu umri wao umeenda, immunity yao iko chini, wanaweza wakaambukizwa. Barakoa utakapoenda kwenye mikusanyiko au utakapohudhuria hospitali itabidi uvae barakoa. Sasa hivi barakoa zinauzwa ovyo ovyo tu, utakuta mtu ameshika njiani. Sasa ukinunua barakoa kama hiyo, kwanza hujui imetengenezwa imetoka wapi, hujui imetengenezwa kwa namna gani, huyo anayeuza pia hujui afya yake, kama naye ameshika na mikono yake sio salama, unashika ile barakoa, ina maana unapeleka kile kirusi puani. Kwa hiyo mimi ningependa kuwashauri Watanzania wanunue barakoa zilizotengenezwa nchini. MSD wanatengeneza, Muhimbili tunatengeneza, na kuna kiwanda Buguruni. Na Muhimbili wanaweza kuzipata kwenye famasi zetu hospitali.
Dr. Swai, lakini kwa sisi ambao pengine ama kwa yule ambaye anapendelea zile ambazo zinauzwa, akichukua kaenda kaifua ikawa safi, si anaweza kuitumia kwa sababu kwa wakati inakuwa iko salama?
Wakati anainunua anakuwa karibu na labda mlango wa hospitali. Lakini akinunua akaenda akaifua, hiyo unazungumza ni ya kitambaa au ni ile
Zile ambazo tunashona sisi tunatengeneza wenyewe nchi, lakini zile za kiasili tuchukulie kwa zile zinazotengenezwa kwa kitambaa ya.
za kitambaa? Ya, akichukua hiyo ya kitambaa akaenda akaifua akaianika vizuri akaipiga pasi, anaweza akaitumia. Yeah.
Basi tunashukuru sana Dokta.
Bila shaka
Na vipi kuhusu lishe, vyakula gani pengine ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu kunyanyua kinga zake za mwili ili kuepukana na hili?
kuongeza kinga.
Yeah. Vyakula wanavyoweza kutumia, wanaweza wakatumia tangawizi au manjano. Tangawizi na manjano hizi tunasema zina anti-inflammatory na vilevile zinazuia damu kuganda. Anti-inflammatory ina maana inapunguza makali ya ule ugonjwa. Anaweza akatumia vitunguu maji, vitunguu saumu, mbegu za maboga. Hizi zina zinc, na kirusi yule akikutana na zinki ataacha kubind kwenye seli yako, atabind kwenye zinki. Limao na ndimu zina vitamini C nyingi ambayo ni zinalinda mwili, na vile vile anaweza akatumia pilipili kichaa. Pilipili kichaa inapunguza maumivu na pia inasaidia katika upumuaji. Kwa hiyo hivyo vitu akivitumia vinaweza kumsaidia ikapunguza makali hata akipata maambukizi.